Mtazamaji wa Cg Online TV, niko katika meza ya duara hapa na wataalamu kutoka Wizara ya Kilimo na Idara ya Kilimo. Kikubwa kinachotukutanisha hapa ni sumu kuvu. Mwaka jana tulipata nafasi ya kusema kidogo kuhusiana na sumu kuvu kupitia kipindi hiki, lakini ni nini hasa sumu kuvu na maendeleo yanayopigwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita? Hapa ninaye ndugu Ntirankiza Misibo, afisa kilimo mkuu Wizara ya Kilimo, lakini pia ninaye ndugu Florentine Msafiri, mratibu wa mradi wilaya ya Urambo, lakini tunaye vile vile bwana Innocent Kweka ambaye ni mwanasheria wa halmashauri hii ya wilaya ya Urambo, na Bi Angela Maganga ambaye yeye anatoka ofisi ya Rais TAMISEMI, na wote hawa tutajadili nao jambo hili moja tu linaitwa sumu kuvu. Swali la kwako la kwanza la msingi, bila shaka unataka kujua sumu kuvu ni nini? Yuko hapa mtaalamu.
Mimi ninaitwa Ntilankiza Misibo kama nilivyotambulishwa hapa kutoka Wizara ya Kilimo. Nimekuwa nikifanya kazi na mradi wa TANPAC. Sumu kuvu ni sumu ambayo inazalishwa na kuvu. Kuvu ni kiumbe hai ambacho kwa Kiingereza wanasema ni fungus. Sasa hawa kuvu wako wa namna nyingi, lakini moja ya kuvu ambao wanasababisha hii sumu kuvu wako wa aina mbili wakubwa. Wa kwanza kabisa anaitwa Aspergillus flavus, lakini wa pili anaitwa Aspergillus parasiticus. Hawa viumbe hai hawa wanapokuwa wamekutana na mazingira ambayo yanawapa nafasi ya kujikuza na kutafuna kwenye mazao, na hasa mazao ya mahindi na mazao mengine ya mafuta, wanatengeneza sumu kuvu. Sumu kuvu hii ikiliwa na viumbe hai, iwe wanyama iwe binadamu, wanapata madhara makubwa. Sasa moja ya madhara ambayo yanasababishwa na hii sumu ni kwamba unapoteza uhai kama binadamu. Utakuwa unakumbuka scenario ya watu waliopotea karibu 19 katika wilaya ya Chemba, wilaya ya Kondoa na Kongwa, hii mikoa ya Dodoma na Mara. Lakini kubwa lingine ni kwamba inaharibu au inasababisha kansa ya ini. Lakini kingine inaleta udumavu kwa watoto wadogo, udumavu wote wa akili na udumavu wa mwili. Lakini eneo lingine ambalo linaletwa madhara na hii sumu kuvu ni eneo la kiuchumi, kwamba mazao ambayo tunazalisha sisi wakulima wa Tanzania hatuwezi kuuza nchi za nje. Mtakuwa mnakumbuka ndugu watazamaji, namna ambavyo mwaka fulani hivi katika mipaka ya Kenya na Tanzania malori yaliweza kuzuiliwa kuingia nchini Kenya, na madai makubwa yalikuwa kwamba mazao tunayopeleka kule yana sumu kuvu. Na mtakuwa mnakumbuka kwamba nchi yetu na kauli ambayo anaisema kila wakati Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba sisi tuna uwezo wa kuilisha dunia. Kwa hiyo tunazo nchi nyingi sana zina benefit au zinapata mazao kutoka nchi yetu hii ya Tanzania kwa ajili ya kujikimu, kwa maana ya mazao ya chakula kama mahindi, mpunga au kwa maana ya mchele. Tunasafirisha sana Kenya, Uganda, tunapeleka Sudani, tunapeleka Somalia, tunapeleka Rwanda, tunapeleka DRC Congo, tunapeleka Malawi, karibu kila mahali tumezungukwa na walaji. Sasa mazao yetu yakiwa yana sumu kuvu hayanunuliki, na hivyo tunapata hasara ya kiuchumi. Lakini baada sasa ya utafiti na kugundua kwamba hili ni tatizo, serikali ya Tanzania ilifanya nini? Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Kilimo ilibuni mradi ambao unaitwa TANPAC. TANPAC ni kifupi cha maneno ya Tanzania Initiatives for Prevention of Aflatoxin. Kwa ni mradi ambao ulijikita kuhakikisha kwamba una angalau unadhibiti na kupunguza sumu kuvu. Mradi huu umeenea katika wilaya 18. Katika wilaya hizi ambazo mradi huu kutoka Wizara ya Kilimo ulikotambaa, moja ya wilaya hii ni wilaya au tuseme ni halmashauri ya wilaya ya Urambo.
Umetaja moja ya halmashauri zinazohudumu kwenye mradi huu mkubwa ni halmashauri ya wilaya ya Urambo, na bahati nzuri yuko mratibu hapa wa mradi huu hapa wilaya ya Urambo, ndugu Florentine. Karibu na utuambie ninyi Urambo mmetekeleza vipi mradi huu ambao anatueleza mkubwa hapa kwamba umeleta mafanikio makubwa.
Utafiti wa awali ulifanyika, lakini utafiti ule ulionyesha kwamba moja kati ya wilaya ambazo zina viashiria vikubwa vya kuonyesha kwamba uwezekano wa sumukuvu upo na kwa kiwango kikubwa ni wilaya yetu ya Urambo. Na mazingira yale ambayo ni yanaleta usababishi wa hiyo sumukuvu kuzalishwa kama joto, mvua nyingi, na yenyewe pia ni mazingira ambayo yalikuwepo. Sisi hapa Urambo tunazalisha karanga tu kwa wingi pamoja na mahindi. Mahindi ni zao kuu la chakula hapa na ndio linalolimwa kwa kiasi kikubwa sana kieneo na kiuzalishaji kwa tani. Tunalima mahindi takribani hekta zipatazo 22,600 huko, na tunazalisha karibia tani zifikazo 56,000. Na hata karanga tunazalisha kwenye hekta 12,000 na tunapataka kwenye tani 18,000. Kwa hiyo unaweza ukaona ni uzalishaji mkubwa, lakini viashiria kama hivyo vilionekana wakati wa baseline survey. Nafikiri ni moja kati ya vitu vilionekana kwamba vile viashiria wanavyosema kwamba mahindi yanakuwa na rangi ya njano njano, kijani, halafu karanga pia zinakuwa chungu. Hivyo viashiria hivyo vyote viweza kuonekana. Kwa hiyo katika kuibua kwamba ni wilaya zipi zianze, wakasema angalau tuanze na hizi zilizo katika hali mbaya vile vile, kwa hiyo na sisi tukapata. Kwa hiyo tulipopata mradi huu, ina maana kwamba kazi zilikuwa zinaendelea kufanyika kushirikiana na mradi wa TANPAC. Ina maana kwamba zilianza kazi za kutoa elimu. Elimu ilitolewa kwa viongozi, wataalamu wa kilimo na mifugo walipata mafunzo, wataalamu wa kilimo wapatao 30, madiwani wote 26 walipata mafunzo, viongozi wakubwa wa wilaya walipata mafunzo. Halafu baadaye ilifuata mafunzo ya wakulima kwa kanuni bora za nini maana ya sumukuvu, pamoja na kanuni bora za kutumia ili kudhibiti sumukuvu na teknolojia ambazo zimekuwa developed zinazoweza zikatumika kwa ajili ya kudhibiti sumukuvu. Walikuja na teknolojia kama hizi za Aflasafe, mtu anatumia kile kiuatilifu cha kibiolojia mashambani kuweza kudhibiti sumukuvu wakati mazao yako shambani yasiingiliwe na ile kuvu ambayo inasababisha hiyo sumukuvu. Kipengele kingine ambacho kilitekelezwa ni hii uundaji wa sheria ndogo. Uundaji wa sheria ndogo ina maana ulianza na ushirikishaji wa wananchi, ambapo walipeleka matangazo kwa wananchi kule na wakashirikiwa viongozi wale wa ngazi za chini vijiji. Basi hizo sheria zikawa zimeibuliwa kule, baadaye zikaletwa katika ngazi ya halmashauri, zikapita vikao vyote vya halmashauri. Basi sheria zetu zikawa zimeshapita kwenye vikao vyote vya halmashauri kabla ya Juni 2022.
Asante sana Mr. Florentine ambaye ndiye mratibu wa mradi huu hapa wilaya ya Urambo. Umezungumzia sheria, uwepo wa bylaws ambazo sasa zinakwenda kutumika rasmi. Ni sheria gani hizo na hatua gani za kisheria zitachukuliwa kwa wananchi ambao watakiuka sheria hizi? Yuko mwanasheria wa halmashauri ya wilaya ya Urambo, ndugu yetu Innocent, karibu sana.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji pamoja na watazamaji. Kwa majina kama nilivyotambulishwa, naitwa Innocent Kweka, ni afisa sheria wa halmashauri ya wilaya ya Urambo. Kwanza kwa utangulizi ni kwamba baada ya huu mradi wa sumukuvu kuja kwa udhamini wa TANPAC, tuliandaa utaratibu ambao kimsingi tulikutana wadau wote katika zile wilaya 18 ambao walikuwa wanahusika, tukafanya kikao cha pamoja. Lakini pia kwenye kile kikao tulitoa maoni mbalimbali pamoja na kuandaa utaratibu ambao kwa pamoja ungekubalika na ikawa kama sheria ndogo kwa ajili ya kudhibiti na kuzuia sumukuvu. Kwa hiyo baada ya kutoka pale tukarudi kwenye halmashauri zetu, tukaanza mchakato wa kuandaa sheria ndogo, ambapo kama utaratibu ulivyo tulianzia kwenye ngazi za wadau na kukusanya maoni ya wadau, kwa maana ya kwenye watumiaji wa mwisho, kwa maana ya wananchi, kwenye mikutano mbalimbali wakatoa maoni yao. Baada ya hapo tukaja ngazi ya halmashauri, kwa maana ya vikao vile vya kisheria vikakaa, tukaandaa sheria zetu tukapeleka mkoani zikapitishwa, then tukapeleka kwa ajili ya kwenda kuprintiwa, kwa maana ya kupata dhamana ya waziri mwenye dhamana, na then kwenda kwenye government printer. Lakini kinachofurahisha zaidi, baada ya hapo sheria zetu zimerudi sasa kwa ajili ya matumizi. Tuna mpango wa kupeleka maeneo yote ya wilaya ya Urambo kwa maana ya kata na vijiji. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye ana shida na hizi sheria anaweza akazipata.
Zikiwa kwenye soft copy au hard copy. Yaani ni urahisi upi sasa ataamua yeye mwenyewe kwamba tumpe kwenye hali ipi. Lakini pia tunahakikisha kwamba kwa waheshimiwa madiwani kule kwenye kata zao kila mmoja anakuwa nayo kwenye ofisi za kata. Lakini kwa watendaji wa kata na watendaji wa vijiji, na pia ikiwezekana mpaka kwa wenye viti wa vitongoji. Kuna sehemu ambayo inaonyesha kwamba kuna yale marufuku au makatazo ambayo yamekatazwa kwenye hii sheria. Lakini kunaonyesha wajibu wa kila mmoja kwenye hili swala la hii sheria. Kwa mfano, tukija kwenye wajibu wa mfano mfanyabiashara. Kipengele cha 6 kinasema kwamba kila mfanyabiashara atakuwa na wajibu wa kuhakikisha ananunua, anahifadhi, anasafirisha na kuuza mazao au bidhaa ambazo hazina viashiria vya uwepo wa kuvu. Kwa hiyo hilo ni katazo kwa upande wa mfanyabiashara. Lakini tukienda mbele zaidi tunakuja kwa wajibu wa msindikaji. Hapa anazungumzia kila msindikaji atakuwa na wajibu wa kipengele hiki kinasema kutumia malighafi ambazo zinakidhi vigezo vya ubora na usalama wakati wa usindikaji. Lakini bei yake anasema kuzalisha bidhaa zinazokidhi viwango vya ubora unaokubalika na wataalamu. Na kipengele cha mwisho kinaeleza kwamba kuhifadhi bidhaa kwenye eneo linalokidhi vigezo kama inavyoshauriwa na wataalamu. Lakini pia kuna ukaushaji wa mazao. Hapa kuna jinsi za ukaushaji. Wanaeleza kwamba kila mkulima anatakiwa kukausha mazao kwa kutumia njia sahihi za ukaushaji wa mazao, ikiwa ni pamoja na kuandaa mazingira safi ya kukaushia na kuanikia mazao, kuanika kwa kutumia njia za asili zinazoruhusu kuota kwa zisizoruhusu kuota kwa kuvu, lakini kuanika juu ya maturubai, mikeka na vichanja vinavyozuia upotevu wa au uharibifu wa ubora wa mazao, au kuanika kwa njia nyingine yote stahili inayopendekezwa na afisa ugani, kwa maana wale wataalamu wetu. Na kwa huku upande wetu tumeshuhudia watu wanaandika mazao barabarani. Ukipita kwenye barabara za lami pembeni huko watu wameanika mazao. Sasa kwa upande wa uandaaji au ukaushaji wa mazao kwa njia ambayo ni inafaa, kwa hiki hapa hakistahili. Hapa marufuku inaonyesha kwamba kwa kipengele cha 11 inaonyesha kwamba mambo yanayoruhusiwa kufanywa na mkulima, mfanyabiashara, msindikaji na msafirishaji yameainishwa hapa. Ila hapa ni yale ambayo yasiyoruhusiwa. Mojawapo ni kutoandaa shamba kwa kufuata kanuni bora. Inayofuata ni kutokupanda kwa wakati, kutokutumia mbegu bora, kutokutumia mbolea kwa usahihi, kutokutumia viuatilifu kwa usahihi, kutokuvuna kwa wakati, lakini kutokukausha mazao kwa usahihi mara baada ya kuvuna na kabla ya kuhifadhi. Adhabu ambayo inaweza kupatikana kwenye hii sheria, na tumeona kabisa kuna makosa ambayo yanafanywa na mkulima, akikubali kosa lake, yule afisa aliyeidhinishwa anaweza akafifisha lile kosa akamwandikia faini ambayo ni kiasi cha shilingi 200,000. Lakini endapo sasa atashindwa kufikia hatua hiyo, ina maana akafikishwa kwenye vyombo ambavyo vinatoa vyenye mamlaka ya kusikiliza kama mahakama na kuendelea, basi anaweza akapigwa faini ya shilingi 300,000 au kutumikia kifungo kisichozidi miezi 6 au vyote viwili kwa pamoja. Kwa hiyo sasa ni kuangalia kosa amelitenda kosa lina ukubwa gani na uelewa wake ukoje. Akiwa muungwana akakiri, basi atatozwa faini, lakini akiwa hajaelewa kinachoendelea, basi ndio kufikishana kwenye vyombo vya sheria, haya yatatokea. Lakini pia ikumbukwe kwamba hii sheria haikutungwa kwa ajili ya kutafuta mapato. Hii sheria imetungwa mahususi kwa ajili ya kuzuia na kutusaidia sisi tuwe na afya njema, kwa maana ya kuondoa sumu kuvu, sio kwa ajili ya kutafuta mapato. Kwa hiyo itakuwa vizuri zaidi kama watafuata sheria na kuepukana na mambo ya adhabu na kufikishana kwenye vyombo vya sheria.
Jambo la msingi hapa ni kuona tunapambana kiasi gani kuzuia sumu kuvu. Jambo hili lina baraka ya kutosha kutoka TAMISEMI na serikali kwa kiwango cha juu sana imewekeza huko. Yuko dada yangu Angela kutoka ofisi ya Rais TAMISEMI. Tueleze namna ambavyo wizara yako na serikali kwa ujumla imeweka mkono wake kwenye hili, hasa kwenye masuala haya ya utungaji wa sheria.
Nashukuru ndugu mtangazaji. Kiuhalisia wizara nyingine zote ikiwemo Wizara ya Kilimo ni wizara za kisera. Ofisi ya Rais TAMISEMI Kazi yake na kutekeleza zile sera zilizotungwa na wizara za kisera ikiwemo Wizara ya Kilimo. Katika kutekeleza hili, sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tuna dhamana ya kusimamia mikoa yote 26 ya Tanzania bara, wilaya 139, halmashauri 184, tarafa 570, kata 3956 zikiwepo 18 za Urambo ambao watendaji wake wamepewa mafunzo leo. Na sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tunatekeleza sera inaitwa ugatuzi wa madaraka. Dhana hii ni kupeleka madaraka kwa wananchi moja kwa moja, kwamba maamuzi yote yanayofanyika basi yakafanywe na kukubaliwa na wananchi kwa ujumla, ili mwisho wa siku wanapokuja kutekelezwa kwao yasiwe na changamoto yoyote. Ndio maana ya uanzishwaji wa mamlaka za serikali za mitaa. Sasa katika kutekeleza dhana hii tumeona namna ambavyo sera hii imepelekwa moja kwa moja. Sheria hii ndogo imetungwa moja kwa moja kwa ushirikishwaji wa wananchi. Labda niseme ushirikishwaji wa wananchi maana yake nini? Ushirikishwaji wa wananchi ni maana yake kuwashirikisha wananchi kwenye vikao vya maamuzi vyote ambavyo vitatumika kwa ajili ya matumizi yoyote ya maamuzi yote yanayohusisha shughuli yoyote itakayotekelezwa kwenye maeneo yao. Kwa hiyo sheria hii ilivyokuwa imeanza mchakato wake ulianza kupitia kwenye vikao vya maamuzi vya kwanza kabisa vya kata. Kwa hiyo maafisa watendaji wale wakishirikiana na wananchi wa maeneo yao walishiriki kwenye mikutano ya awali ya uanzishwaji wa sheria hii, baada ya Wizara ya Kilimo wakishirikisha TAMISEMI na Halmashauri ya Urambo kufanya mafunzo na wananchi kuridhia yale mafunzo na kukubaliana na athari zinazotokana na sumu kuvu, basi moja kwa moja walikubali kwamba kuna ulazima sasa tutengeneze sheria ndogo. Ndio mara kabla hazijatengenezwa zilianza kwao. Wao walipokubaliana kwenye kikao chao cha WDC, zililetwa zile sheria kwenye kikao cha maamuzi cha wilaya, kwa maana ya kikao cha madiwani. Na madiwani walipokubaliana na lile lililoandikwa kule, zile sheria ndogo zilitolewa na zikaletwa kwetu, zikaidhinishwa na kutangazwa kwenye gazeti la serikali. Kwa hiyo unaona Ofisi ya Rais TAMISEMI imeshiriki moja kwa moja, kwanza kuwashirikisha wananchi, maanake sisi wizara yetu inaitwa Wizara ya Wananchi, kuwashirikisha wananchi kwenye maamuzi ya utungaji wa sheria hizi. Lakini pia itashirikisha wananchi moja kwa moja kwenda kuzielewa baada ya kupata kibali na kuwa sheria kamili. Basi kabla ya utekelezaji, tumekubaliana katika kikao cha leo watendaji wa kata wakashirikisha watendaji wa vijiji mpaka wenye viti wa vitongoji kwamba hizi sheria ndogo zisomwe, zibandikwe kwenye mbao za matangazo. Wananchi wote wa kwenye maeneo ya kata na vijiji vyote vya wilaya ya Urambo ambavyo hii sheria inaenda kutekelezwa, basi wanapata uelewa na kufahamu nini kinaenda kutekelezwa kwenye sheria hii. Lengo la sheria tumekubaliana kwamba tunafahamu kwamba ni kupunguza au kumaliza kabisa tatizo. Kwa wananchi wanapopata elimu, basi utunzaji wa yale mazao yao itakuwa ni bora, kuanzia kanuni bora zile za kilimo mpaka wanapokuja kuyafikisha sokoni. Kwa hiyo tutakuwa na uhakika wa soko lililo bora kwamba mazao yetu hayatakataliwa kwa sababu yana kuvu, sumu kuvu. Lakini pia tuna uhakika na kwamba wakulima wetu watafuata taratibu zote za kilimo. Kwa hiyo tutakuwa na soko kubwa ambalo tunaweza kulisha nchi nyingine bila kuwa na changamoto yoyote. Kwa hiyo ushirikishwaji wa wananchi umefuata taratibu zote, na Ofisi ya Rais TAMISEMI imesimamia moja kwa moja kuhakikisha wananchi wanapata taarifa na zitarudi kwao kwa ajili ya kwenda kuzisoma kwa ajili ya matumizi.
Ndugu watazamaji na wananchi ambao sasa sheria hii inawalenga, kwanza naomba niwatoe hofu kwamba sheria hii sio kifungo wala sio kinyongo wala sio chochote ambacho kitawafuata. Lengo la sheria hii imetungwa ili tupunguze. Utakuwa unakumbuka ndugu mwandishi na watazamaji, janga la sumu kuvu ni janga kubwa. Ni janga ambalo linahatarisha afya zetu, lakini ni janga ambalo linaondoa maisha yetu. Lakini mbaya zaidi ni janga ambalo linagusa uchumi wetu. Uchumi wa mmoja mmoja, uchumi kwa familia, lakini uchumi kwa taifa zima. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi wote wa kanda ya Magharibi, hususani wilaya ya Urambo, wilaya ya Nzega, wilaya ya Kaliua, Wilaya zote za Tabora na Kigoma, kwamba tunaombwa tufuate kanuni 10 bora za kilimo ili kuweze tudhibiti hili janga la sumu kuvu, kwa sababu ni threat.